Naitwa Apostle Peter Mponzi, mbeba maono wa huduma ya Yehova Shalom Tanzania na kwa mataifa mengine. Hili ni ombi langu tunapoelekea kuanza mwaka mpya. Ninao ujumbe special kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya watu wote. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa namna ambavyo umesimama na huduma hii na upako wa Apostle Peter Mponzi kumtegemeza katika huduma kwa njia ya sadaka zako. Niseme haya maneno, Mungu akubariki katika jina la Yesu na neema ya Mungu ikufunike. Hii ni salamu yangu na ni neno langu la unabii wa mwaka 2023. Kitabu kile cha Zaburi ya 65 ule mstari wa 11. Biblia inasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Msikilizaji wangu, Biblia inaposema umeuvika mwaka taji ya wema wako, taji ni kitu cha heshima. Taji ni kitu kilichobeba heshima. Manake anaponena umeuvika mwaka taji, anamaanisha nini? Anamaanisha umeuheshimisha mwaka na mapito yake yadondoza unono. Kibiblia mapito ni hatua. Hasa katika ulimwengu wa roho, adui anapotaka kuharibu kwa habari ya mwaka wako, huwa anawinda hatua. Huwa anawinda hatua. Kwenye kile kitabu cha Maombolezo 4:18, Biblia inasema wanatuvizia hatua zetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu wenyewe. Manake kuna watu ambao wameharibiwa hatua zao, hatua zao za kihuduma, hatua zao za kiuchumi, hatua zao za kiafya. Sikiliza, hii ni 2022 kuelekea 2023. Tunapoingia 2023, ninakutamkia kama kuna adui, kama kuna mtu aliwinda hatua zako, akakuonea, akafunga miguu yako, katika jina la Yesu Kristo apate kukuachia na ukapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikakufunike, upako wa kimbingu uwe juu yako, na kutabiria mema na kutabiria ushindi. Ninakubariki wewe ambaye umesimama na upako wa huduma ya Apostle Peter kwa mwaka mzima. Hakika Mungu asikupungukie, Mungu akujaze, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Waweza endelea kusimama na huduma hii na waweza endelea kuwasiliana na Apostle Peter kwa huduma za makongamano, semina, mikutano na huduma za maombi na maombezi kwa namba 0785 20 15 97. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.